Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu bado anazidi kuwa mengi sana. Baada bwana ya video hii kimuonesha Aunty Ezekiel akiwa anafanya mazoezi, shape yake ile jinsi ambavyo ilivyo, watu kiukweli wameibua mambo mengi sana. Yakaja akasema naogopa isije kuwa umeweka icon fake, mara boop zimepasuka ndani ya makalio, sasa sijui itakuwaje. Kwa sababu kwamba bila mazoezi anaoza, chezea mchina wewe. Yakaja akasema kumbe ndo basi kazi anayo. Kwa sababu kwamba Najimu ameanza. Yakaja akasema asipofanya mazoezi kalio la mchina linaoza. Yakaja akasema kwamba kalio gumu kama ngumi ya mandonga. Kwa sababu kwamba shepu kama kacharangwa na mapanga jamani. Alafu kaona iko pambe, kaposti kabisa. Anasema kwamba du, mbona kama anachoreka tu. Yakaja akasema tushukuru simu hizi jamani kwa effect. Yakaja akasema pia kwamba hawa mbona baada ya kujipunguza ndo wanaanza gym. Yakaja akasema kwamba hiyo ndo sheria ya kwanza, sharti la kwanza. Yakaja akasema kwamba vikalio vimechongoka kama bakuli la egusi soup. Yakaja akasema pia kwamba makalio kama mbilimbi. Yakaja akasema wasanii bwana wameamua kwenda gym safari hii. Kwa sababu kwamba kwa hiyo kwa hali hiyo kama ndo hivyo nimegaili. Kwa sababu kwamba kuna dogo kakatiza hapo classmate wangu kabisa. Nikikumbuka alichokuwa nakifanya chuo na choka. Mwingine pia akaja akasema kwamba Bongo watu maarufu ndo wamekuwa washamba na malimbukeni. Kuna haja gani kila kitu kukiweka mtandaoni? Yakaja akasema makalio amekaa vibaya. Uzee kwamba uzee uutake wewe, kwamba uzee uutake wewe tu, pesa mazoezi huzeeki. Sijui maana gani. Yakaja akasema kalio la anti bwana. Oh my sister, hii sio nzuri. Kwa sababu kwamba huyu alienda na hela nusu jamani, ndio maana akabandikwa kama hivyo. Yakaja akasema nimecheka jamani, nimecheka kwa nguvu. Hii surgery kaifanyia kwamba hii surgery ikafanyiwa na Mzaramo, sio yule Muhindi. Yakaja akasema alhamdulillah kwa kila jambo. Kwa sababu kwamba kwani nyie kwani Aunty Ezekiel kaweka nini huko nyuma? Kwa sababu kwamba mbona kama tako jamani limegawanyika vipande vipande. Kwa sababu kwamba au nyama za kujazia huko mbele ziliisha nini? Yakaja akasema mbona kama viugali. Kwa sababu kwamba kalio kama kifurushi. Kwa sababu kwamba mwache bwana. Sasa mimi nilijua ni jipu, kumbe kalio. Asante kwa taarifa. Yakaja akasema kwamba wenye anasema kwamba wenye makalio yetu OG pigeni kelele wewe. So hawa hapa ni watu wanaojidaia kwamba bwana wao wamejaliwa kuwa na makalio OG. Sio kama kina Aunty Ezekiel, wao wanaenda gym na kufanya mambo ya masajali. Yakaja akasema dokta eti wamelichongonoa sana yani. Yakaja akasema naona uso kama ana haya bwana. Yakaja akasema pia kwamba wangemwekea na tuhipsi tudogo aisee, utasema kifuu cha nazi. Kwa sababu kwamba shepu imekaa kama upinde. Kwa sababu kwamba yani hapo alipokaa nahisi kama akakalia vidonda vya surgery, yani naumia mie. Yakaja akasema tuwe tunalizika jamani na shepu zetu. Yakaja akasema Kajala apewe maua yake, amewafungua akili kiafya. Kwa sababu kwamba ningekuwa mimi nisingevaa hizo nguo, kalio na paja halina ushirikiano. Kwa sababu kwamba isijekuwa huko India kuna surgery ya 20,000 jamani. Huyu akaja akasema Mungu ni mkubwa. Huyu akaja akasema huyu anamtesa kusa ise, sio kwa shepu hiyo hapana. Kwa sababu kwamba nyie mna uhakika Aunty Ezekiel aliongeza shepu? Hebu tuweni serious kidogo, tusije tukajichanganya. Kwa sababu kwamba yani hapo bwana tuwe makini. Kukinga kipande cha kalio. Kukinga kipande cha kalio maana haieleweki. Mungu hakukuumba hivi. Huyu Aunty Ezekiel katika mastaa ambao nilikuwa na wakubali shepu zao, asilia ni Aunty Ezekiel, lakini sasa hivi Mloganzila inawaharibu na Mungu naye Anaamua kuingilia kati, maana anakosolewa uumbaji wake. Yakaja akasema pia kwamba nenda kajiharibu, kwamba kaenda kujiharibu, alikuwa na shape yake nzuri. Kwa sababu kwamba kwani kufanya mazoezi ni lazima ukae na kichupi jamani? Anasema kwamba kwa nini asingejistiri? Kwa sababu kwamba kama kisufuria kimebandikwa huko nyuma. Kalio limetuna bila mpangilio. Kalio lina kigimbi kama mguu wa Aziz Ki. Mwingine pia akaja akasema Wolper akiona hii anabaki tu anacheka mwenyewe. Kwa sababu kwamba wewe naye kwa nini Wolper? Kwa sababu kwamba Ezekiel alikuwa anamcheka Wolper anavaa boxi. Yeye akaja akasema surgery bila mazoezi nyama zinalegea. Kwa sababu kwamba kwani alifanya surgery? Kwa sababu kwamba ndivyo asemavyo watu. Kwa sababu kwamba angalia shape yake ya mwanzo na ya sasa hivi ndio utapata jibu. Hili kalio ni la mchongo. Anasema kwamba hakuwa nalo. Yeye akaja akasema kumbe. Kwa sababu kwamba mambo alikuwa mbona alikuwa mzuri tu jamani, kwani mnatafutaga nini zaidi? Kama kupendwa mnapendwa bila hata kufanya hizo surgery, lakini hamtosheki. Sasa sijui mnataka mfanyiwe nini? Yeye akaja akasema pia kwamba hiyo yote mnataka, hayo yote mnayataka nyie wanaume. Eti demu asiyekuwa na kalio siku hizi hana soko. Mnachagua chagua sana wanawake nyie. Kama mafungu ya nyanya. Anasema sokoni. Sasa sio vizuri kabisa, mjue. Mnawatesa na kuwafanya wanawake wahangaike. Ona sasa mnasababisha tuonekane ni vituko jamani. Yeye akaja akasema pia kwamba aliyekufanyia surgery ndugu yangu kakukosea sana. Sasa ndo nini hivyo? Kulifanya kalio kuwa na ncha. Yeye akaja akasema jamani eti ncha. Yeye akaja akasema akawashtaki Wahindi na hapo ndio wamemrekebisha mara mbili, lakini wapi? Yeye akaja akasema ila watu bwana, surgery ya India wapi na wapi? Anasema Wahindi wenyewe hawana shape. Yeye akaja akasema sijawahi kuona Muhindi yuko na kalio. Kwa sababu kwamba Kusa anapitia mambo mengi sana nyie.